Kamara. Unamuita nani vile? Spiderman.
Kusema kweli
Anachomoa.
ni mechi ambayo nimeitazama bila kuenjoy. Ni mateso mwanzo mwisho, sababu kumbuka hii mechi inaanza mkiwa na negative, kwa hiyo unaanza tu mechi na pressure. Achilia mbali yale maneno ya kishujaa kwenye hamasa, lakini mechi
Na ulijivika mabomu. Au uliona
mimi si Mpalestina wewe.
Akajitoa mwanga mapema tu
mwanga.
Mimi Mpalestina wewe. Kwa hiyo
Huogopi.
baada ya mechi kuanza, pressure inakuchukua pale sasa, unakuwa hauenjoy. Goli la kwanza bado inakuwa ni 2-1 aggregate, goli la pili 2-2, lakini unaogopa kwamba huyu akipata goli moja hapa nalazimika mimi kutafuta magoli mengine mawili.
Inakuwaje?
Umeona hivyo kwa ngoma ngumu hiyo. Sasa unafanyaje hapo? Kwa hiyo pressure muda wote. Dakika 10 zimeongezwa, unashangilia kwamba nitafanya kitu hapa, lakini 10 zinaongezwa zinaisha bila bila. Hakuna kitu kimeniuma kama ile filimbi ya mwamuzi ya mwisho ile.
ya dakika 90.
Alafu unaona 2-2.
Kwa sababu mpira ulimgonga. Kwa hiyo akawa amechukua kwa ajili ya kuanzisha kama dead ball. Alivyochukua akapiga pa pa pa. Watu subhanallah.
Hapo waliposhika ukajua na uweka.
Shu. Mimi anauweka tuendelee kuubonda. Kumbe baba kamaliza. Penalti sasa. Hey. Nikakumbuka robo finali ya kwanza tumetolewa kwa matuta na Orlando. Nafsi pale ikaingia uoga. Unajua ukiwa wanaita trauma, ukiwa na matukio mabaya.
Ya kuumiza ile.
Kwa hiyo nikiwa ninakaribia tukio kama lile unapata mfadhaiko. Kwa hiyo nikaikumbuka ile robo finali ya Orlando ile. Anakwenda kupiga penalti ya kwanza Jonas Gerard Mkude, inakula nginja ya juu, inapaa. Mimi roho yangu iko dhofu hali baada ya penalti, lakini nikapata matumaini anaenda kupiga ni Jean Charles Ahoua. Lakini nikasema kama Ahoua ambaye ndo fundi wetu penalti akikosa yeye, maana yake we are finished.
Basi.
Kwa sababu ndio mtu mnayemtegemea na ndio mmemtanguliza aende akawape confidence. Akikosa yeye maana yake, na yule kipa wa Al Masry namna ambavyo alikuwa anaitaka penalti anachelewesha muda, nikajua amejipanga.
Penalty. Muda.
Sijui unaona kumbe zembwela tu. Umeona bana?
Sembwela.
Sasa ikaanza chuma ya kwanza, bado amani hakuna hapo.
Kuna
Inakwenda penalti, anacheza na tena. Ukiangalia penalti ya Jean Charles Ahoua, jamaa aliifuata akaigusa kabisa, lakini ilikuwa na pumzi ya moto
Yeah.
kaingia.
ikaingia. Wanakwenda kupiga penalti wao, akakosa Kamara Spider akatokoa. Bado hali haijakaa sawa sawa, pressure iko 188 huko.
Pressure ilikuwa haijakaa vizuri. Aya.
Penalti ya pili anakwenda kupiga, nikumbushe hapo sasa,
Na cha pili amekwenda kupiga. Basi imekata.
huyo huyo akaweka mkwaju wa pili.
Huyo huyo nani? Na alipiga mkwala kabisa.
Mkwala Mkwala alipiga penalti ya kifundi.
Alafu amepiga wa. Leo goli amepiga wa.
Amepigaje? Kaipigaje leo bango?
Kwa tuanze kwenye goli.
Wa.
Tu.
Kama wewe.
Kwenye goli kwanza. Kwenye goli kapiga wa.
Tukachukua
Alafu kwenye penalty akapiga.
chukua penalti. Ikaja wao wakafunga na kwa mtume. Lakini nikasema hapa sasa sisi tushinde, tunatakiwa tusipoteze sababu tayari basi goma limeenda enda.
Uliahidi kwenye interview utatoa hela.
Akaja Kibudi.
Kibudi.
Nikasema sina wasiwasi, Rastaman never miss.
Namba 3 hiyo.
Rastaman never miss.
Never miss.
Akaweka mkwaju wa mbali.
Alafu ilikuwa ya ufundi.
Wewe anajua yule. Basi tumetoka pale, imekuja penalti yao wao. Spider akacheza. Hapo sasa
Amani.
Amani.
Moyo umetuama.
amani ikaanza kupatikana. Malaika wa heri akaanza kunitembelea. Baba, hii tunavuka.
Tunavuka.
Hii tunavuka.
Tunavuka.
Akaja Shomari Kapombe, baba Esther.
Kamaliza.
Lakini Shomari Kapombe alivyoenda kupiga penalti ikanikumbusha Casablanca. Sisi na Wydad Casablanca. Shomari alikosa penalti.
Ndio.
Alilia vibaya mno.
Na maneno alipewa pia.
Kasa Mungu Baba muokoe Shomari, iokoe na Simba Sports Club. Jezi kavaa namba ngapi? 12 mgongoni. Maana yake anawakilisha wale watu wote.
Mashabiki.
Kapiga mkwaju wa hatari sana pale. Sasa ndo nikawa nina confidence.